But sasa inaniumiza sana. Alafu anasema ni Bianca, anajiita Bianca.
Okay.
Nafikiri ni Bianca, nafikiri ni Bianca, ni Mluya nafikiri.
Bianca, Bianca.
Bianca. Anaulizia mambo ya kuweka siri katika ndoa. Anasema ni vizuri kufunguka tu, bwanako ajue kila kitu kukuhusu, bibi ajue kila kitu kukuhusu. Ufunguke tu, ufunguke ama ikuume. Manake Bianca anasema hapa, mimi kuna siri niliweka, but sahii inaniumiza sana.
Inaniumiza.
Anasema inaniumiza sana. Achilia hilo, achilia tu, achilia tu.
Ah, hapana. Mwakideu, wewe ni binadamu. Hakuna siku Mwakideu utakuja kujua bibi yako 100%. Na hakuna siku bibi yako atakuja kukujua 100%.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuna vitu ambazo unajiwekea bwana.
Kwa nini bwana?
Kuna vitu, kuna siri unakufa nayo mpaka kaburini kabisa, unaenda nayo kaburini.
Kwa nini bwana?
But that is how life is.
But this is
Siwezi kuwa ya kwamba unanijua ni kama mimi ni kitabu, I am just an open book. Never ever. Kuna vitu ambazo ni siri zangu huwezi kujua.
But you're my lifetime partner. We have become one.
Hapana.
Tukioana tunakuwa mwili mmoja, kila kitu moja.
Hakuna, haitawahi fanyika. Hakuna siku mtawahi kukua kitu kimoja.
Hebu nikuulize, ni siri gani hiyo ambayo hutaki bwanako ajue? Kwa mfano ni nini hicho ambacho bwanako akijua nini itafanyika?
Inaweza kuwa ni vitu, inaweza. So first of all, bwana yako si lazima ajue wale wanaume wote ambao umekuwa nao pale mbeleni, okay?
Kwa nini?
Kwa nini umwambie? It's not important, ni mimi na wewe saa hii.
Sio lazima, lakini pia unaweza mwambia.
Vitu ambazo zimefanyika kule mbeleni wachana nayo. That is number one. Number two, unaweza pata ya kwamba labda huyu msichana labda alipitia kitu kama tuseme kama ni labda aliavya mimba akiwa msichana mdogo.
Mimi hiyo lazima nijue. Acha nikwambie, mimi hiyo lazima nijue. As a man, ukiniambia kitu kama hicho Awilo, that's when I will want you to know it's okay, babe. It's okay, my wife. I will want to make you feel, nitakutolea yale machungu yako.
That one keep to yourself, mulee wale watoto ambao mko nao. Ile kitu ambayo ilipita ya kale wachana nayo. Mafi ya kale hayanuki. Mafi ya kale hayanuki.
Anasema nini huyu Bianca? Anasema hapa Bianca kwamba mimi kuna siri nilieka, but sahii inaniumiza sana. You see, you're now in a marriage. Uko na bwanako, mmeoana, labda mmejaliwa watoto wawili watatu, lakini ndani yako unaumia sana kwa sababu ya siri fulani umeiweka. Si unaniona? Na nakwambia kwa nini uumie? Kwa nini uumie?
Yeye sasa kitu ambayo inamletea shida ni hiyo ana feel guilty kwa nini?
Funguka.
You don't have to tell your husband everything.
Si kwa sababu
Kuna vitu hata investments ambazo unakuwa nazo, hata unakuwa na kachama kako ambako ni kako, inakuwa ni yako. Kama ni kasamba umenunua mahali, pia wewe unakuwa umejiwekea, unasema hii ni yangu.
hapana. Mimi siku zote nitahimiza watu wawe na uwazi ndani ya ndoa kabisa.
Ai, hapana, haiwezi, haiwezi
Complete openness. Yani mimi ndo huyu. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapa.
tena. It will be
Hakuna kitu kingine zaidi ya hapa.
used against you in the court of law. Hizo vitu ambazo unasema huyo huyo bwana yako ndiye atakuja siku moja kugeuke wakati mmekosana. Sema ndio kwa sababu umekuwa na maboyfriends 17 kabla tukutane na wewe. Si kazi yako ni kulalalala huku na wanaume. I'm telling you. Si ulienda ukaavya mimba wewe, si umeavya mimba. Sasa hiyo labda Mwakideu you are 14, 15 ukiwa ni mtoto mdogo. Oh, unajua wakati in the early 80s niliavya mimba. What for? What for?
Sema, sema, funguka, sema, sema.
Hapana. Hapana.
Huyu ndio wako wa milele, Mwenyezi Mungu amekupatia. Funguka, sema, akujue, ndio ajue jinsi atakavyoishi na wewe. Usije ukawa unaumia. Ukiumia na kuuliza, baby, kwani bado ile story inakuumiza roho mpenzi wangu? Bado inakuumiza roho, mbona leo uko sad? Why are you sad today? Kwani you're thinking about that thing? But nilikwambia mpenzi wangu kwamba sahau. Mimi niko hapa. Wakati wowote unasikia vizuri anakukumbatia pale, unasikia roho yako inatulia.
Mwakideu, aka kapicha unatuchoreanga kandoa, hata yako haiko hivyo, kwenda huko. Oh baby.